Kwa majina naitwa Livingstone Sande ama jina mtaa unaita Sande Governor. Na kwanza kitu ningependa kusema siku ya leo ni kuna kitu baadhi vitu zimenibo because vijana wanajaribu kufight na kuna vijana wengine wanaangalia mfuko na wenye wanaweza saidika. Wewe ukiweka Kasmuel, wewe kazi yako ukienda demonstration ni kuchukua media na kuweka mbele, but hakuna kitu yote umewahi nayo vijana. Hakuna siku yote Kasmuel umewahi demonstration yako. Hakuna siku yote umewahi wewe kungoja tu penye pameiva unaenda kuchukua. Kumbe ulikuwa ni biashara unafanya. Na sisi kama vijana tumekuonea Kasmuel 18 na tumesema hivi. Media station yote ile itakuwa inaita Kasmuel kuongea, tuna boycott hiyo media station. Mahali popote Kasmuel atakuwa anaita watu, hakuna mwenye ataenda. Tunataka kumuona kaona kama je atasaidika. Because huyo kijana ametuuza. Kasmuel amefanya vijana kuwa biashara. So Kasmuel, kuanzia leo wewe ni project ya government, but sisi na wewe imeisha. Vijana na wewe imeisha. Wewe fuatana government, ingisha vitu kwa mfuko because pale pale Bomas ulilipwa pesa mingi sana ndio ukuje uongee na tunajua. Kasmuel ulilipwa pesa mingi sana na sasa hatukutrust. Na kuanzia leo Kasmuel sio Gen Z, tumesema hivyo, sio Millennium, ni project ya serikali. Na ukiona Kasmuel mahali ni project ya serikali. Na vijana wetu ukiona Kasmuel ujue ni project ya serikali, anaweza kupeana anytime. Na ukiona Kasmuel kwa media station, hiyo media station tunaiboycott kuanzia leo. Because mimi siona mtu mjinga kama huyo mtu, ni kizungu mingi. That's why unaona watu wengi wanaongea kizungu mingi, waendangi mahali wengine. Ni kizungu mingi. So usione mtu ati ako na kizungu kufikiria ni mtu ako na akili, ni kizungu tu kama wengine za jua. Hakuna mtu mjinga kama huyo Kasmuel. Kasmuel kuanzia leo, sisi kama vijana hauko na sisi. Wewe kaa huko, tumekudonate kwa government. Tumesha kudonate huko. Wewe kaa huko Kasmuel, tumesha kudonate ya bure. Na tusikuone kwa vitu zetu. Ni hayo tu, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.